Iran ilikuwa nyuma ya shambulio la hivi karibuni la udukuzi wa kampeni ya urais ya Donald Trump, maafisa wa kijasusi wa Marekani wamethibitisha. FBI na mashirika mengine ya Marekani yamesema katika taarifa pamoja kwamba Iran iliamua kuingilia uchaguzi wa Marekani ili kuchochea mifarakano na kudhoofisha imani katika taasisi za kidemokrasia nchini humo. Kampeni ya Trump ilielekeza lawama kwa Iran mnamo tarehe 10 Agosti kwa kudukua ujumbe wake wa ndani. Maafisa wa Iran walikanusha hilo. Vyanzo vinavyofahamu uchunguzi huo vimeiambia CBS News kuwa wanashuku wadukuzi wa Iran pia walilenga kampeni ya mgombea wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris. Jumuiya ya kijasusi ina uhakika kwamba Wairan kupitia uhandisi wa kijamii na juhudi zingine walitafuta ufikiaji wa watu walio na ufikiaji wa moja kwa moja kwa kampeni za urais za vyama vyote viwili vya kisiasa, maafisa wa kijasusi wa Marekani wamesema katika taarifa hiyo. Shughuli kama hizo zikiwemo wizi na ufichuzi zinalenga kuathiri mchakato wa uchaguzi wa Marekani. Inaripotiwa kwamba kampeni ya Trump ilitumiwa barua pepe ya spear phishing, ujumbe ulioundwa kuonekana wa kuaminika ili kumfanya mlengwa abofye kiungo hatari. Kampeni ya Harris ilisema wiki iliyopita kuwa nayo ilikuwa shabaha ya shambulio la spear phishing, ingawa halikufaulu. Mashirika yaliyotoa taarifa Jumatatu yakiwemo FBI, ofisi ya mkurugenzi wa kitaifa wa ujasusi na wakala wa usalama wa mtandao na miundombinu walisema mbinu hizo si mpya na walibainisha kwamba Urusi na Iran zilitumia mbinu kama hizo katika chaguzi za awali za Marekani. Haijulikani ni habari gani kama ipo iliyoibiwa wakati wa udukuzi huo. Trump alisema wadukuzi waliweza kupata tu taarifa zilizopatikana hadharani. Mashirika ya habari ya The New York Times, Politico na The Washington Post yalisema yalivujishiwa taarifa za siri kutoka ndani ya kampeni ya Trump, ikiwemo kuhusu ukaguzi wa mgombea wake mwenza JD Vance. Vyombo hivyo vya habari hadi sasa vimekataa kutoa maelezo zaidi. Maafisa wa Marekani walisema ilikuwa wazi kwamba Iran inataka kuathiri matokeo ya uchaguzi ambayo wanaamini yana umuhimu mkubwa kwa usalama wa taifa lao. Mashirika ya kijasusi ya Marekani yaliongeza kuwa yameona shughuli za Iran zinazozidi kuwa za fujo wakati wa mzunguko huu wa uchaguzi. Kumekuwa na wasiwasi unaoongezeka kuhusu wadukuzi wa Iran. Hivi karibuni Microsoft ilisema kuwa imeona kuibuka kwa shughuli kubwa za ushawishi na vikundi vinavyohusishwa na Iran. Kabla ya kujiondoa katika kinyang'anyiro cha ikulu mwezi uliopita, kampeni ya Rais Joe Biden ililengwa na wadukuzi wa Iran kama ilivyokuwa ya Trump kulingana na Google.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.